Waumini walisikika wakitamka, sema, wataje, waweke wazi Bwana, tutajie majina, tuambie. Hayo yalikuwa maneno ya waumini wa kanisa lile ambayo yalinichanganya kabisa. Baadhi ya waumini wakawa wanainama kunong'onezana huku wakiniangalia kwa kuibia ibia. Niwataje? Yule mzee aliuliza tena kwa sauti ya juu. Wataje! Wakati huo yule mzee mwingine na yule mke wa yule mzee wa kwanza, vidole vyao vilikuwa bado viko juu, wakiomba nafasi na wao kuongea. Eti niwataje? Inaonekana aliniuliza mimi, kwani aliniangalia, na hapo ndipo nilipojua kuwa hata mimi niko ndani ya tuhuma za kutajwa, kwani kama nisingekuwepo yule muumini asingeuliza hivi, eti mtumishi wa Mungu niwataje? Sasa hakusema mtumishi kwa sababu alishajua sina tena utumishi wa Mungu wala uchungaji. Nalinda heshima ya kanisa, si wataji, ila nataka waache mara moja tabia hiyo. Alimaliza yule mzee na kukaa. Ghafla tena akasimama mzee mwingine huku akiendelea kunyosha kidole chake juu. Jamani, muda naona umetuishia, siwezi kuruhusu mambo hayo, ila nitaunda kamati ya kushughulikia na matokeo yatatangazwa humu kanisani. Lini? Waumini walihoji kwa pamoja. Jumapili ijayo. Tuhakikishie. Ha, niwahakikishie kwani mimi ndiye mchawi? Nilijibu kwa jazba. Sasa waumini waliguna chini kwa chini. Sasa sikujua waliguna kwa sababu majibu yangu au kwa sababu walishajua mimi ni mchawi. Hiyo iliniuma sana, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kusema hivyo. Kilichowashangaza zaidi hata wale wazee wenye hekima zao katika kanisa, hakuna aliyetoa sauti kuongea kitu kwa kunitetea wala kutengeneza amani. Nilimaliza ibada, watu wakatoka nje mmoja baada ya mwingine, lakini kule nje wakasimama katika makundi makundi isivyo kawaida. Halafu wakawa wanaonekana wakiongea kwa tahadhari sana, kwani kila mara walionekana kuangalia mlango wa kuingilia kanisani na wa ofisini kwangu. Na mimi nilitoka nje kuiacha ofisi tupu, nikasimama ili kuangalia nini kinaendelea kwa waumini wangu. Lakini nao wakaanza kutimka mmoja mmoja. Hoja kwamba walinigundua mimi ilipata nguvu baada ya baadhi ya waumini kunipita tu wakati wanaondoka, wakati si jambo la kawaida kwao. Mama, mama, nilimwita muumini mmoja akasimama. Mimi ndio nilimfuata aliposimama. Mama, kwani kuna nini leo? Nilimuuliza. Kisha yeye akaniuliza tena, hujui? Sijui kitu. Hehe, uchawi kanisani, alisikika akisema. Sasa mbona watu wananitenga? Nilimuuliza, lakini badala ya kunijibu akaondoka zake haraka. Ghafla nikasikia mlango wa ofisini kwangu ukigongwa kwa nguvu kama kuna mtu ndani. Kisha nikaenda haraka sana. Kufika nikamkuta yule mzee tuliyekwenda kuanga naye usiku majumbani mwa waumini. Umefanya nini sasa? Ona yaliyokupata, aliuliza kwa hasira sana. Kwani kosa langu ni nini? Nilimuuliza, na mimi nikiamini sikuwa na hatia, bali yeye ndiye aliyeniingiza mkenge. Wewe umekwenda kanisani bila kumwomba mkuu kwa sala. Mkuu gani? Kwani mkuu wako kwa sasa ni nani? Si Mungu. Alicheka sana. Siyo Mungu. Mungu yupi kwanza? Yule wako wa zamani? Hata sasa. Amekwambia nani? Hujui kuwa umeshasajiliwa na mkuu wa giza? Kuanzia siku ile pale, wewe ni mkuu wa giza kama sisi. Okay, turudi kwenye msingi wa maongezi. Kwani kosa langu ni lipi? Kosa nimeshakwambia. Leo kanisani kila mtu amekushangaa wewe kwa jinsi ulivyokuwa umevaa nguo za kuvalia madhahabuni, lakini kumbe wewe mwenyewe ulidhani umevaa joho. Moyo ulinilipuka, nikashangaa sana, huku nikijiuliza maswali mengi na kuvuta picha Jinsi nilivyoonekana. Lakini mpaka hapo nilipojiangalia mwenyewe nilikuwa nimevaa joho la utumishi. Sasa hizo nguo za kulalia ni zipi? Mbona nimevaa inavyotakiwa? Nilimuuliza. Ndivyo unavyojichanganya? Si hivi, kwani we huoni? Yule mzee akacheka, akaangalia chini, kisha akatembeza mkono wake chini kama anafuta, ukawa na vumbi, kisha akanipaka lile vumbi usoni mwangu. Pale pale nilipojiangalia kweli nilionekana nimevaa pajama ya kulalia ya chini na ya juu. Nilishtuka zaidi, mwili ukaingiwa na ganzi na kuanza kuhisi mshangao niliyousababisha kwa waumini wangu. Nikaanza kupitia maongezi ya wale waumini waliosimama kuongea wakisema hivi: mbaya zaidi, watu waliotuingilia kutufanya hivyo huwezi kuamini ukiambiwa. Hii ni aibu kwa kanisa na pia ni kufa kiroho. Mungu hawezi kuvumilia ubaya huu. Hali ikiwa hivi, kuna siku humuhumu kanisani watu watashikiana mapanga na kutoana damu. Haki ya nani vile? Mzee mwingine anasimama. Nashukuru sana na mimi kupata muda huu. Zamani uchawi hapa kanisani ulikuwa ni msemo tu, si kitu ambacho kinatingisha tingisha, lakini mimi nina habari kwamba sasa uchawi upo ndani ya kanisa hili. Tena washiriki ukitajiwa majina unaweza kubisha hadi unaanguka chini. Mimi kama nitapata baraka za waumini wenzangu, niko tayari nitaje majina, lakini nilindwe. Sema, wataje, waweke wazi Bwana, tutajie, tuambie. Ni wataje? Wataje? Eti ni wataje? Nalinda heshima ya kanisa, si wataji, ila ninataka waache mara moja tabia hiyo. Niachieni mimi, nitalifanyia kazi na matokeo yatatangazwa humu kanisani. Lini? Lini? Jumapili ijayo au? Tuhakikishie. Ha, niwahakikishie, kwani mimi ndiye mchawi? Waumini wanaguna. Anamwita muumini mmoja nje. Mama, kwani kuna nini leo? Hujui? Sijui kitu. Hehehehe. Uchawi kanisani. Sasa mbona watu wananitenga? Yule mama anaondoka haraka. Oh, kweli nitakuwa nimeumbuka sana. Sasa nilimuuliza yule mzee baada ya kuwaza hayo yote yaliyokuwa kwenye ibada. Hakuna cha sasa hapa, kampeni moja tu kuhakikisha wale wote waliosimama kuuliza maswali wanakufa. Kwa njia gani? Halafu na wewe una makosa, kwa nini usije kunishtua pale madhahabuni kuwa nimevaa pajama? Nilimwambia na kumuuliza yule mzee. Nilijitahidi, lakini kukifikia pale mbele ikawa kazi. Unajua makanisa karibu yote yana nguvu ya Mungu mbele, huwezi kufika kirahisi. Mimi nilisimama kushoto kwako nikawa na kuangalia. Tukiwa tunaongea hayo, mara mama mmoja akasimama mbele yetu. Ni muumini wa kanisa, lakini sikujua kama ni mchawi. Leo padri umechemsha sana, alisema akiwa amesimama mbele yetu huku akihema kwa nguvu. Tulimwangalia kwa umakini sana huku tukionyesha uso wa mshangao. Kwani unajua chochote? Nilimuuliza. Kuhusu nini? Naye aliniuliza. Kwani umesemaje wewe? Nimesema leo umechemsha sana madhahabuni kwako, ndiyo maana nikakuuliza, kwani unajua chochote? Najua, si nimekuona. Unakujaje kwenye madhahabu ya Bwana ukiwa umevaa pajama? Mwili wote ulikufa ganzi tena, nikahisi roho inataka kumrudia aliyeiumba na mwili kwenda mavumbini. Kwani unadhani mimi sijui kitu kuhusu wewe kujiunga na Mungu wa giza? Najua. Niliendelea kumkodolea macho ya mshangao. Yule mzee alimwangalia sana, akamuuliza, wewe upo kwenye kambi ya mzee Masomo? Ndiyo, alijibu yule mwanamke, lakini akionekana kama hana habari sana.
Na yule mzee kuliko mimi. Akaniuliza, ni kwa nini umeamua kumtumikia Mungu wa upepo? Sijamtumikia mimi, nilimjibu kwa hasira. Wote, yaani yule mwanamke na yule mzee, wakacheka. Umechelewa sana, kama unataka kufa endelea kusema hivyo, yule mzee aliniambia kwa sauti ya kukazia, na mimi nikaogopa mwenyewe. Yule mwanamke akasimama sawa sawa, kisha akainama kidogo alivyonyanyua shingo, akasema, Padri, mimi nimekuja na ujumbe wako, na mimi utaupokea na utaufanyia kazi haraka sana. Naomba upokee. Ujumbe gani na umetoka kwa nani? Nilimuuliza nikiangalia kuuona huo ujumbe wenyewe kama ni barua au maneno tu. Ni maneno tu padri, alisema huku yule mzee akimkazia macho. Unamaanisha nini? Kwani hujui? Ningejua nisingekuuliza. Ulikujaje kanisani vile? Hilo ndilo tunalolizungumza hapa. Hapa hatuzungumzi, ni kuachana na huyu. Sisi tukutane usiku kwa ajili ya kupanga mikakati mizito mizito ya kuua wale wote waliojidai ni vinara kwa kusimama na kusema hovyo, alisema yule mzee. Tulikubaliana kuwa hivyo, wote tukatoweka kwa ahadi ya kukutana usiku ili kupanga hiyo mikakati mizito ya kuua. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Makala hii imedhaminiwa na brandi ya Baski. Hizi ni juice natural kabisa, zinapatikana kuanzia lita 5, 10 mpaka 20 na wanakuletea kokote Dar es Salaam, yaani free delivery. Kwa maelezo zaidi tembelea peji zao za Instagram kama Baski the Brand. Juisi hizi zinawafaa sana wenye biashara, kwenye sherehe na watu wa kawaida.